Kwa wingi wa maneno au uchache wa maneno, tunapozungumza maadili ama kijana na maadili, ni kwamba tutazungumza mambo mawili juu ya uhusiano wetu na Mungu ama uhusiano wetu na jamii. Tukizungumza juu ya kijana na maadili, ni kwamba Mungu atujalie neema kwa ajili ya kujenga mahusiano mazuri na Mungu pamoja na wanadamu. Na tunapozungumza kijana na maadili, wako watu wamezungumza kijana na maamuzi, wako watu wamezungumza kijana na mafanikio au kijana na maendeleo, wako watu wamezungumza kijana na maono, wako watu wamezungumza kijana na uchumi katika zama za utandawazi. Kwa tunapozungumza juu ya kijana na maadili, na ziko tafasiri mbalimbali juu ya kijana ni nani, lakini walio wengi wameanzia miaka 13, wachache wameanzia 12 na anacheza mpaka 45 hapo katikati. Na katiba yetu nayo inacheza 13 hadi 45. Na nikashangaa siku moja nikawa nasoma maandiko kwamba kijana ni lulu, kijana ni fahari, kijana ni tumaini na nguvu kazi ya taifa, ya jamii. Kijana ni tegemeo mahala pengi. Lakini kuna siku nikakutana na usemi ambao nasema maadili ya vijana yameharibika. Lakini siku nyingine nikakutana na usemi ambao nasema maadili ya wanandoa yameharibika. Na mwezi wa 9 kwenye vyombo vya habari nikakutana na taarifa inayozungumza juu ya uwepo wa wingi wa talaka katika jamii, na asilimia kubwa ikaonekana kwamba wengi wao kama ni mkanganyiko wa uwepo wa talaka, wengi wao ni miaka hii ambayo ni ya vijana. Na wakawa wanazungumza kwamba imetokea changamoto mahala pa mdomo wanasema ni pua, na mahala pa pua wanasema ni mdomo. Kwa hii imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tunapozungumza kijana na maadili na maeneo tuliyosoma, tumeona anavyoeleza kwamba uwe mfano katika usemi. Sasa na kama kijana ili awe mfano katika usemi, nikashangaa kwamba ili awe mfano katika usemi, maanake huyu kijana ni kijana anayejitambua. Kuna mtumishi wa Mungu Mchungaji Moses Magembe, na Mungu amempa neema ya utumishi, na nilimsikia siku moja akifundisha juu ya kujitambua Na kuona fursa kwa vijana. Huyu mtumishi mchungaji Moses Magembe akawa anaeleza kwamba kijana anayejitambua anaona fursa, na hata akiwa sokoni anaendelea kuimba nyimbo, anaendelea kumsifu Bwana huku anaitangaza biashara yake. Lakini hakuishia hapo, huyu baba akawa anaeleza kwamba na hata akiwa kwenye eneo la gari ama basi, anaweza akaonesha vile ambavyo anaona fursa ya kumtambulisha Yesu aliye naye, kwamba katika hali ya kujitambua anamtambulisha Yesu. Na nikamnoti akisema, ukisema shalom hawakuelewi. Akisema Bwana Yesu asifiwe, anasema watu wanafunguka kwa haraka. Lakini katika kujitambua nikamsikia mtumishi wa Mungu mnamuita Hananja, anaitwa Hananja, akaeleza akifundisha kwamba katika kijana kujitambua anaweza asione uwepo wa ajira, lakini anaona uwepo wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ajira kama ajira inaweza ikawa na changamoto, lakini kazi kama kazi inaweza, kazi zipo, ila katika uwezo wa yeye kujitambua inaweza ikawa ni shida kidogo. Kwa tunapozungumza kijana na maadili, siku moja nikamsikia mtu mmoja akasema kuna nyumba zingine kabla hazijafanyiwa kuwekwa jiwe la msingi na kabla hizo nyumba hazijawekewa wakfu na kabla hizo nyumba hazijafanyiwa ibada maalum, kwa bahati mbaya, tunazungumza kijana na maadili, hizi nyumba zimevamiwa na vibaka, zimevamiwa na majambazi, zimevamiwa na matapeli, na makufuri yamevunjwa na milango iko wazi kwa ajili ya vibaka na majambazi. Lakini kwa nini? Kwa sababu katika hali ya kujitambua hajajitambua kwamba yeye amekuwa ni wa maana. Kijana na maadili ni mtu anayejitambua. Samahani jamani, mtanisaidia vijana. Kuna TV ambazo mnaziita ni frati. Kuna TV tunazoziita ni frati, na kuna TV zingine zinazokuwa na mnaziita nini? TV za kichogo. Mbona mmecheka sana? Zinaitwa, nisaidie katibu mkuu, zinaitwa nini?
Wanasema TV za chogo au kichogo.
Kuna za chogo. Asante. Sasa kijana na maadili, kijana anajitambua, na kama ni furati anajitambua ni furati, na kama ni furati anataka awe kama TV yenye nini hiyo. Na nikasikia siku moja mmoja akifundisha anayejitambua, wale wanaohusika na mambo ya bustani, kuna bamia zenye urefu na fupi, na kuna bamia fupi anataka shingo la twiga, lakini anayejitambua iwe ni mbegu ya kisasa vile ilivyo, anaikubali vile ilivyo. Na Hii TV ambayo ni frati, akiitaka kuilazimisha iwe kama maelezo tuliyoeleza, anapata shida. Kuna mtu mmoja, baba mlezi, alipokuwa ameshindwa kujitambua ili aweze kuwa kama vile alivyo, wakamwelekeza kwamba kuna dawa ambazo zinasaidia kuongeza wowowo kuwa kubwa, na kwa maana alipoona ni kama amekaa mkao wa TV frati, kwa hiyo akatamani akae mkao wa TV. Kwa wakamwambia iko dawa ambayo inaongeza viwango vya kama TV ile, na ikatokea akashangaa imeongezeka upande mmoja. Ikawa ni changamoto, lakini mtu anayejitambua anajikubali na anajisimamia. Na TV ambayo iko flat imejikubali vile ambayo imekuwa flat, na TV ambayo hilo jina linanisumbua ndio maana sirudi kusema. Kwa hiyo imejikubali vile ilivyo, lakini na mbegu katika mambo ya bustani, zile mbegu za bamia ambazo zimekuwa fupi ni aina ya mbegu, na wanapotaka kumwelekeza ziongezeke urefu kama shingo la twiga, hajajikubali. Kujikubali ni jambo la msingi. Kijana na maadili, ni vizuri kujitambua na kujikubali. Tarehe 13 mwezi wa 5 2014 nilimsikia akifundisha Dr. Peter Mitimingi akifundisha juu ya kijana na maadili mema, mambo 12 katika mwili wake. Akataja mambo mengi, akazungumza juu ya kichwa chake, akasema huyu kijana hata kama kichwa chake anakishughulikia, basi kichwa chake kiwe kiko vizuri. Akazungumza juu ya macho yake, akazungumza juu ya mdomo wake huyu kijana, akazungumza hata juu ya kidevu, akazungumza hata kwenye kwapa, kwamba kijana lazima nalo kwapa ikae vizuri. Siku ile nikamshangaa akizungumza kwamba sehemu maalum watu wale wanaohusika na mambo ya saruni, siku ile nikamzungumza kwamba, nikamsikia akizungumza akifundisha kwamba sehemu maalum hata kama zina mambo maalum, huwezi ukaenda kwenye saluni umwambie. Akasema, niseme nisiseme? Hii nazungumza ni habari ya tarehe 13 mwezi wa 5 2014. Akasema hayuko mtu ambaye kwenye sehemu hiyo anaweza akaenda saruni akaenda kusuka nywele, maana ameziachia. Kijana na maadili. Na akasema lakini pia hiyo sehemu ni maalum, Ni vizuri ikakaa vizuri. Kijana na maadili kwenye mambo ya 12 ya Dr. Mitimingi aliyelala, na akasema usimuone kijana anaweza kaulamba kama alivyoulamba, lakini soksi yake yamkini ni kwenye vidole ama ni kwenye kisigino. Kijana anayejitambua, kijana aliyesafi, kama sehemu zile muhimu zinakaa katika umuhimu wake, na hapeleki saluni kwenda kufanya kama anavyofanya. Lakini nilimsikia pia akiendelea kufundisha kwamba na nguo ya ndani japo anaijua yeye mwenyewe, si afya ikapigwa siku ambazo na wewe ni shahidi unapiga ukivaa, lakini walau siku hii ikakutana na maji. Nazungumza ni habari za maelezo ya Dr. Mitimingi, na siku hiyo akazungumza akasema si afya, pengine ni nguo ya ndani, iwe ni sindiria, iwe ni sijui nini taiti, mtu akatumia na kubana na pini. Huyu anayejitambua hawezi akafanya hivyo. Na hata mnaoshona nguo, sijafanya tafiti, nani ambaye anajitambua akatoa nguo ya ndani kwa kuwa imechanika, ilipochanika akapeleka kwa fundi kushona? Kijana na maadili anayejitambua, na anasema mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo katika usemi. Watu wa fasihi kama ni andishi na simulizi na wachambuzi wanasema kadri mtu anavyosema ndivyo unaona na uwezo wake wa kufikiri. Akifilisika namna ya kufikiri, atafilisika namna ya kusema, atafilisika namna ya kuandika. Kwa kijana anayejitambua, hata sema yake, hata anapojenga hoja, ni hoja ambazo ni za mtu anayejitambua, ni hoja zinazoeleweka zenye viwango. Kwa hiyo kijana na maadili anapokuwa kielelezo katika usemi, hata kama mtu anakusemesha. Siku moja nilikuwa Tabata, wakati nazungumza juu ya umuhimu wa maamuzi, nikuombe Mchungaji Suma usimame. Na 1994 nipo msemesha kwamba nina, mbona mnacheka wakati sijasema na nilipo mwambia nina, nirudie, kwani nilikwambia nini? Nilipomwambia ninakupenda, hakunijibu siku ile ile kwamba nakupenda ama sikupendi. Akaniambia nimekusikia, nipe muda nitafakari.
Uwe kielelezo katika usemi. Na hata kama mtu ambaye anakuapproach umpendi, basi Mungu akupe neema ya kutoa jibu ambalo litakuwa ni jibu lililo zuri. Uwe kielelezo katika usemi. Na nimemsikia aliyekuwa anafundisha mambo ya ujasiriamali, na wako watu ambao ni wasemaji, pengine ni wa timu ya mpira, ni wasemaji wa kampuni fulani, ni wasemaji kwenye pengine ni mapokezi. Mtu mmoja akamwambia rafiki yake, aisee, unafanyia wapi? Nafanyia kwenye kampuni fulani. Uko idara gani? Akamwambia nipo nafanyia mapokezi. Mapokezi? Sasa ndio niko mapokezi. Lakini kumbe mahala pa mapokezi ndio kampuni yenyewe. Au sio jamani? Yaani mapokezi ndio kampuni yenyewe. Jinsi ambavyo mtu amefika, anavyomhudumia. Nilikuwa naongea na mtu mmoja mchana wa leo, akaniambia vile ambavyo wateja akifika dukani kwake, na hata atakapochukua kitu alichokichukua, anavyozungumza naye, anajikuta anachukua na jambo lingine ama mzigo mwingine. Baba Katibu Mkuu, kule Kijichi kuna sehemu moja ambapo nanunuaga matunda. Yule ambaye nanunua matunda kwake, nikinunua tikiti, asa mzee, hizi parachichi za Moshi na ni parachichi nzuri, hizi za Mbeya, hizi za pengine hizi shilingi kadhaa hizi, yanajikuta yanazungumza. Uwe kielelezo katika usemi. Kwa yale maneno anayoyasema yananishawishi kuweza kuchukua mzigo mwingine katika usemi wa kwake. Huyu ile mwaka 94 nilipomwambia nakupenda, hakuniambia sikupendi, hakusema hapana, akasema nipe muda nitafakari. Huko kutafakari kulinichukua mwaka mzima. Lakini na kwa kuwa nami sikubahatisha na nilimaanisha, penye nia pana na uvumilivu na kuwepo, sio? Nikawa nafuatilia nifuatilia, lakini mara baada ya huo mwaka akaniambia na mimi nakupenda. Kwa katika usemi ambao nilimsemesha na yeye akanisemesha, tuko kama tulivyo. Uwe kielelezo katika usemi, uwe kielelezo katika mwenendo. Tunapozungumza juu ya kijana na maadili katika uhusiano wetu na Mungu na jamii kwa ujumla, Mungu atujalie kuwa vielelezo mahali tulipo, usemi wetu uwe mzuri popote ulipo, ni kwenye biashara, ni kwenye huduma, usemi wako utakufanya mambo yakae vizuri, na usemi wako ukiwa mbaya, mambo yatakaa vibaya. Fikiri kwa mfano, mtu amekusemesha, uangalie hata saizi zako, sio saizi. Uwe unajipima, ujue unaongea na nani. Mungu wangu. Kwa anaposema uwe kielelezo katika mwenendo, na utakuwa kielelezo katika mwenendo ukijua ndoto yako, ukijua mipango yako, ukijua malengo yako, utakuwa kielelezo katika mwenendo. Nikaa nashangaa mwenendo wa Yusufu, mwenendo wake, na akawa kielelezo. Kama mwajiriwa amekutana na mwajiri, Kuwa kielelezo katika mwenendo na akirejea vile ambavyo ndoto yake aliiona. Hiyo ukisoma Mwanzo 37:2 na ni kijana na miaka 17, 37 mpaka kule 50. Kwa kuwa aliona vile ambavyo anaweza kuwa mtu mkubwa, baba na mama anamsujudia na kaka zake anamsujudia. Kwa hiyo akawa na nidhamu katika mwenendo wake, na hata alipofika mahali ambapo amepata ajira na huyu mama anatamani afanye naye mambo. Mbona mnanicheka sasa? Mwenendo wake akawa kielelezo, hata akasema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Mwingine angesemaje mwingine jamani? Muujiza huo. Lakini alikuwa kielelezo. Kwa niombe watumishi wa Mungu, tunapozungumza kijana na maadili ni kwamba tuweze kujisimamia wenyewe. Na anaposema nifanyeje ubaya huu, nafikiri ni mke wa bosi, na anapolinganisha uhusiano wake na Mungu, anasema nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu. Mungu atujalie neema kwa vielelezo katika mwenendo popote pale, kujisimamia wenyewe pasipo kusimamiwa na mtu mwingine, maana tunajitambua, na kwa kuwa tunajitambua, ukikutana na tapeli utatoa pesa kwa hiari yako wewe mwenyewe, lakini ukikutana na kibaka na jambazi, hata atatumia Fatuma kuvunja mlango, lakini tapeli kwa hiari yako wewe mwenyewe. Tukutane 95 chumba namba 7, na kwa hiari yako mwenyewe utaenda kwa bodaboda, kwa teksi, kwa miguu. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni tapeli. Yaani kwa hiari yako wewe mwenyewe. Lakini kibaka na jambazi, nguvu kubwa umelazimishwa. Mtu anayejitambua ana roho ya ufahamu. Kwa Mungu atupe neema ya kuweza kuwa vielelezo vizuri katika mwenendo wetu, ili katika mazingira yawayo yoyote tuweze kujisimamia vizuri. Kwa nampenda Yusufu, alijisimamia na alijua ndoto yake, anatamani afike mahali fulani. Watumishi wa Mungu, ukiijua ndoto yako, ukiijua mzigo ulionao wa huduma iwayo yoyote, hutatamani mtu akupotezee ile ndoto. Utatamani uitimize ile ndoto kwa gharama iwayo yoyote ile, maana kuna sehemu unatamani kufika. Namshukuru Mungu tunapozungumza juu ya idara ya vijana, na wengine tumepewa dhamana kwenye mashirika, kwenye makampuni, kwenye ofisi. Kwa Mungu atupe neema kutamani kufikia ndoto za pale ambapo tulipo. Na anaposema uwe kielelezo katika imani, ninampenda Daniel akawa kielelezo katika imani kama kijana. Samahani baba katibu mkuu, naamini aliondoka akiwa na miaka kama 13 huyu Daniel. Huyu Yusufu naye ana miaka 10 na Dani naye ana miaka 10 na, lakini katika hali ya imani na kujisimamia na kujituma na hata kupewa dhamana iliyo kubwa. Maeneo ambapo watumishi wa Mungu tumepewa dhamana ya kusimamia utumishi mahala popote pale, hebu tuwe vielelezo hata ifike mahali waseme Mungu wa huyu ndiye Mungu, Mungu wa huyu ndiye Mungu, Mungu wa huyu ndiye Mungu. Mahala pa kampuni ulipo, Kwa nini? Umekuwa kielelezo katika imani, hata utungiwe mizengwe iwayo yoyote, usiondoke kwenye leli. Kwa nini? Mungu ni mwaminifu, hata wakusukumie katika mazingira ambayo si rafiki, lakini Mungu unayemtumikia hatakuacha. Nikawa nashangaa siku moja wakati nasoma Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 17, imeandikwa, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yamkini yuko mtu anajisikia kuhukumiwa kwa kuwa amevamiwa na matapeli na majambazi na mlango umebomolewa, lakini mti uliokatwa utachipuka tena. Bado tumaini lingalipo. Mungu haangalii hayo. Pale ulipopata ufahamu wa kutambua uhusiano mpya mzuri na Mungu, ebu hapo anza mstari ulio mpya wa kutembea na Mungu wako aliye mwaminifu, na Mungu anakupaka mafuta kwa upya, kila kitu kinakaa level. Naeleweka watumishi wa Mungu? Kwa tunapozungumza kuwa kielelezo katika usafi, nikamshangaa dada Esther. Ni binti yatima, lakini kwenye mji ulipotangazwa huyu Ahasuero anatamani ampate dada anayejitambua, ambaye ile parcel yake iko sealed. Ikatokea wakaguzi wanakagua parcel ya huyu Esther imekaa vizuri, pamoja na uyatima wake aliyokuwa nao, lakini bado uhusiano wake na Mungu ulikuwa ni mzuri. Kwa yako mazingira ambayo kibinadamu yanakuwa magumu, lakini bado Mungu endelee kuwa Mungu. Na Mungu atakutoa katika mahala ambapo si pa kawaida na akakuweka mahala ambapo si pa kawaida. Tumheshimu Mungu ambaye naye atatuheshimisha kuliko hali ambayo ni ya tofauti kabisa. Mungu kwanza. Na nikashangaa tunapozungumza kijana na maadili na kuwa kielelezo katika usemi, lolote unalolizungumza uwe kielelezo. Sasa fikiri mtu anatunga wimbo eti fulani wa kunitongoza mimi fulani eti. Sasa unamwambia huyu ulikuwa unatongozwa ni wewe. Sasa unamwambia sio aliyetongozwa, yanamhusu nini? Kwa hiyo unapojitambua na kujisimamia, hauko katika malezi ya kulelewa ni mtu mwenye ufahamu, simamia kile ambacho unaweza ukajisimamia. Kwa hiyo kijana na maadili, na tukizungumza maadili tunazungumza miko, tunazungumza kanuni, tunazungumza sera, tunazungumza miongozo. Na kama ni miongozo, kama ni kanuni, kama ni taratibu, na mtu akikiuka taratibu, nimesikia kwenye mafundisho aliyokuwa anafundisha mjasiriamali wakati anaeleza juu ya kila simu na maelekezo yake kwamba ukikosea maelekezo inakuwa kutokufuata maelekezo yaliyostahiki, utafanya mambo ambayo si sahihi. Kwa hiyo kijana na maadili ni kwamba lazima atembee katika mwongozo wa neno la Mungu, na akitembea katika mwongozo wa neno la Mungu, mwongozo wa taratibu zilizowekwa mahali alipo, anaendelea kuwa mfano wa kuigwa kama akina Yusufu, Kama akina Esther, kama akina Daniel, kama akina Stefano. Hawa ni vijana ambao wamelelewa, hawana kisasi, hawana kinyongo. Mungu atujalie neema ili tuwe watu ambao tuna neno la Mungu. Kwenye Yohana anasema naandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu nyingi na neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yenu na mmemshinda. Kwa tukiwa na akiba ya neno la Mungu ndio ushindi wetu. Nikashangaa Zaburi 119:10-11, namna gani mtu aweze kushinda katika mambo ya dhambi? Anasema ni kuliweka neno la Mungu ndani ya moyo wake. Kwa nini? 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo ili utembee katika neno la Mungu, na ndio maana Kolosai 3:16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Kwa katika kila namna ya utumishi neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Tukiwa na akiba ya neno la Mungu tutaendelea kuwa vielelezo. Tutafuata kanuni, tutafuata sera, tutafuata taratibu kwa kujisimamia sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Kijana na maadili awe kielelezo katika upendo. Asiyewapenda wa nyumbani mwake, asiyempenda mtu anayemwona, atasemaje nampenda Mungu? Kwa tunapokuwa vielelezo katika upendo, tumpende Mungu kwa roho, tumpende kwa akili, tumpende kwa nguvu, tumpende katika ujumla wote, na jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa utumishi ambao mnamtumikia Mungu siku zote. Tusiache kumpenda Mungu, usiache kumpenda mwenzio. Na huku tulikokuja, yamkini mwingine ajaja na mafuta ya kupakaa. Sasa usimsimange wewe, sasa kwani umekuja bila mafuta? Na kama mwingine hata kwenye pochi ana kioo na amefika alipofika, hata yuko barabarani na kioo chake anajiangalia usoni yukoje, na akiomba mwenzako na yeye ajitazamie hicho kioo. Usimwambie hujajua anauza shilingi ngapi. Kwa hiyo unapompenda jirani yako kama nafsi yako, kwamba lile ambalo amepungukiwa mwenzako, kijana na maadili, hebu tusaidiane. Sisi ni watoto wa baba mmoja mama mmoja. Tuendelee kuchukuliana na kusaidiana. Mara fulani tulienda, kuna mtu mmoja akawa amefanya mkwara tu, anawapiga binti wenzake, na kwa kuwa anategemewa anasema mimi hata nisipotoa nauli watanitolea tu. Sasa hizo ni nyodo. Ni kweli tunakupenda, lakini usituingize majaribuni wenzako. Sawa eh? Kwa hiyo kama hilo wewe tungekufanyia hivyo ungekwazika, basi nawe usitufanyie hivyo. Kwa kijana na maadili, kwa upendo ataheshimu mapatano ambayo tunakuwa tumepatana. Kwa niombe watumishi wa Mungu, yale tunayopatana, kama ni kuchanga 10,000 10,000, basi tuendelee kuchanga kwa upendo hiyo 10,000 10,000, ili tuendelee kutunza mapatano ya kwetu. Kwa hiyo Esther aendelee kuwa msaada kwetu, Daniel aendelee kuwa msaada kwetu, na kijana na maadili anaitazama kesho yake kuwa ni ya thamani. Kijana na maadili anaitazama kesho yake kuwa ni ya thamani. Baba mlezi, nakumbuka tulipokuwa chuoni, mwalimu mlezi akatuambia, nani ana bajeti ya matumizi ya kwake?
Nasema ni ana bajeti ya matumizi ya kwangu. Na nidhamu ya pesa na shida tulionayo, usipokuwa na nidhamu, hata kama mtu eneo ambalo mida mingine alikuwa anaweza akatembea kwa mguu ama kwa bodaboda ama kwa bajaji, anasema nitatembea kwa teksi, maana hana ile budget. Lakini akiwa anaiangalia kesho yake, anakuwa na nidhamu. Na kesho yako, kesho yake kijana, msingi wake ni leo. Kwa hiyo leo inanipa nafasi ya kujifanyia tathmini ya jana ili nijiandae kwa ajili ya kesho. Kwa niombe watumishi wa Mungu, Mungu atujalie neema kwa na mipango katika maisha, katika pesa ambayo naipata, hebu uiwekee katika mipango, nikiipata hii nitaitumieje ili ufikie malengo yale ambayo unatamani kuyafikia. Usipokuwa na mpango, kesho yako itakuwa ngumu. Naeleweka watumishi wa Mungu. Kijana na maadili anakuwa wakili mwaminifu. Kwa Mungu atupe neema kuwa waaminifu. Katika ile Luka 16:1 hadi 18, alikuweko wakili ambaye ni dhalimu, hawalipi watu kwa wakati, lakini kijana na maadili anakuwa mwaminifu katika utumishi ambao amepewa. Wengine tuko kwenye makampuni na kwenye mashirika. Mungu atujalie uaminifu mahali pale ambapo tumepewa. Kijana na maadili anakuwa si mlegevu, bali anakuwa mwaminifu na mbunifu. Kwa tutakiane neema kuwa waaminifu na wabunifu. Hii nika nimechukua katika ile Mathayo 25:14 hadi 30. Huyu amepewa talanta alizopewa na akaenda kuizalisha, na mwingine amekaa kiuregevu. Kwa hiyo mafundisho tulioshirikishana juu ya ujasiriamali, mafundisho tulioshirikishana juu kama alivyofundisha Baba Katibu Mkuu, kichwa kikuu cha mkutano, simama ujitetee. Unapewa nafasi ya kujisimamia na kujieleza vizuri. Basi tuwe wabunifu na waaminifu katika kusimamia yale ambayo tumepewa, ili tufikie malengo ambayo si ya kiulegevu. Nitakapokuwa nasema mwanakondoo ameshinda, ile tumfuate na kuonyesha ameshinda kweli, unanyanyua mikono yote miwili juu. Naomba tusimame. Mwanakondoo ameshinda. Mwanakondoo ameshinda. Mara ya mwisho, mwanakondoo ameshinda. Asante, naomba tukae. Sasa tutafanya mambo mawili. Baada ya hapo nitakuwa ninamaliza. Katika maisha haya kuna maeneo mengine tumeenenda kinyume na Mungu wetu, tumeenenda kinyume na jamii zetu, na nikashangaa kwamba hawa watu wamejiharifu nafsi zao. Mungu atupe neema yale maeneo ambayo hatukuenenda vizuri, ili Mungu aweze kuturehemu. Lakini kijana na maadili anapojisimamia, hata kiwango cha uzalishaji kinaongezeka. Na nimemsikia mwalimu aliyekuwa anatufundisha ujasiriamali kwamba, na dada mmoja nikamsikia pale kwamba yako mafundisho ya ukiwa sebuleni unaweza ukavuna pesa lakini hufanyi kazi. Ni kwamba tutafanya maombi moja, Maeneo ambayo hatujafanya vizuri, Mungu aturehemu. Sawa, watumishi wa Mungu. Maeneo ambayo hatujahusiana vizuri na Mungu, hata sisi wengine tusipojua, lakini Mungu ni shahidi kwamba Mungu naomba unirehemu. Lakini jambo la pili, ahadi yake ambayo anasema atabariki kazi za mikono yetu. Swala la ajira ni habari nyingine, swala la kufanya kazi ni habari nyingine, kwamba ajira zina upungufu, lakini kazi zipo, ila itategemea unataka ufanye kazi aina gani, hiyo ni habari nyingine. Sasa Mungu anayebariki kazi za mikono yetu, na kama anabariki kazi za mikono yetu na haiko unaojishughulisha, hii baraka utapishana nayo. Kama anabariki mifugo, anabariki shamba, anabariki biashara, na ndiye atufundishaye ili tupate faida. Huna lolote unaojifanya, kazi za mikono ziko wapi? Kwa Mungu atupe neema kila mmoja kuwa na kazi za mikono yake, ili Mungu kupitia hapo aweze kutubariki. Hiyo ukiwa sebuleni utafanikiwa tu, tutakuwa tunadanganyana. Lazima tufanye kazi. Ninaomba tusimame tumuombe Mungu aturehemu maeneo yale ambayo tumeenenda kinyume cha maadili yake, uhusiano wetu na yeye haujawa mzuri, hatujamshuhudia vilivyo Yesu Kristo, kama wenzetu akina Daniel, akina Yusufu, akina Esther walisimama na Mungu na Mungu akawa mwaminifu. Kwa jambo la kwanza tutamwomba Mungu aturehemu kila eneo ambalo pengine tumeenda kwa uregevu, tumeenda kwa kutojisimamia vizuri, tumeenda kwa kutokuwa na mpango, hata mida mingine pesa ndogo unayoipata umeitumia vibaya, kwamba Mungu uturehemu. Nimefanya vibaya kwa ajili ya kwangu mimi mwenyewe, nimefanya vibaya kwa ajili ya jambo la jumuiya, kwamba Mungu uturehemu na utufungulie ukurasa ulio mpya. Kwa jambo la pili, tutaenda kumwomba Mungu kwamba bariki kazi za mikono yetu, lakini pia tuwe na kazi zetu za mikono. Naeleweka watumishi wa Mungu? Asante. Na maeneo ambayo tumejikuta kujutia maisha yameenda isivyo, damu ya Yesu yenye kunena mema itutakase, itupe sura mpya, aendelee kututazama kwa upya, wala tusijute tena, bali atufungulie ukurasa kwa upya. Ile damu ya Yesu inanena mema, mnaweza kutuongoza kwenda mbele za Mungu. Karibu, damu ya Yesu inanena mema. Kwa jambo la kwanza, twende mbele za Mungu kwamba yako maeneo ambayo wewe ni shahidi, Roho Mtakatifu ni shahidi, ambayo umenenda kinyume na miongozo na neno la Mungu na mahusiano yako na Mungu na jamii, kwamba Mungu naomba unirehemu. Lakini jambo la pili, ahadi yake ambayo ameahidi atabariki kazi zetu za mikono. Mungu atupe kujishughulisha na kujisimamia na kuwa bunifu na kuwa na nidhamu, ili kazi za mikono yetu zikabarikiwe. Ajira ni habari nyingine, kufanya kazi kwa kujiajiri ni habari nyingine. Usikae tu ili umekaa kwamba utakuwa muujiza. Hapo itakula kwako. Uwe na kitu cha kujishughulisha ili uwe huru katika uhusiano wako na Mungu. Damu ya Yesu inanena mema, iweze kunena mema. Baada ya kutenda kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa ajili ya toba. Na maombi hayo nitamwomba Mama Askofu atatuongoza kwa ajili ya toba, na ili Mungu abariki kazi za mikono yetu. Damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu kweli inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu Mbalimbali ambayo machoni pako nimepunguka, mbele zako sikufanya sawa. Biblia inasema kijana ni mwenye nguvu, lakini wewe ni shahidi vile ambavyo nguvu zako umezitumia mbele za Mungu kwa uaminifu au kwa kutokuwa mwaminifu mbele za Mungu aliye hai. Mwambie Mungu turehemu. Mungu anasema hakumbuki na wala hahesabu, na ndivyo Mungu alivyo, na anasema anafuta, na anasema hata kama dhambi zetu ni nyekundu kama damu, anazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Hakumbuki na wala hahesabu. Jiachie kwa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, watoto wako, watumishi wako, wajoli wako, vijana wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Mashariki, tunapomoka na kunyenyekea miguuni pako saiye Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja mbele zako kwa toba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba utakaso. Maeneo yote ambayo Bwana hatukufanya sawa machoni pako, maeneo yote ambayo Mungu tumekwenda mbele zako kwa uregevu, Baba, katika jina la Yesu tunaomba utusamehe Bwana. Maeneo yote ambayo Mfalme mwema machoni pako tulikosa uaminifu, Baba, katika jina la Yesu tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba utakaso kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, tulipotumia vinywa vyetu kinyume na wewe Jehova, tunaomba ututakase miendo yetu tulipokwenda kinyume na ulivyotukusudia. Mwaminifu, tunaomba uturehemu Baba, katika jina la Yesu tunakuja kwenye kiti chako cha rehema tukiwa na damu ya mwana kondoo Yesu Kristo iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi za wengi, miongoni mwa hao wengi tukiwa ni sisi vijana. Achilia damu yako ya utakaso, achilia damu yako ya rehema, achilia damu yako Bwana itusafishe kati ya ghadhabu. Kumbuka rehema kwetu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mwaminifu mwema Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naam Jehova, ndivyo tunavyosogea miguuni pako wewe ambaye katikati ya wafalme ni mfalme wa wafalme, katikati ya mabwana ni Bwana wa mabwana, katikati ya wazee ni mzee wa siku, katikati ya wanyama ni simba wa kabila la Yuda. Wewe ambaye ni niko ambaye niko, uliyeko, uliyekuwako, utakayekuja, Mungu Mwenyezi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Imeandikwa katika Injili ya Mathayo ule mlango wa 16 mstari wa 18 ya kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunateka nyara kila roho ya mpinga Kristo inayoharibu na kuvuruga vijana wetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaharibu kila mpango wa adui wa kukamata maisha ya vijana wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwaminifu Mungu uliye hai, Yesu wa Nazareti, tunakuomba Jehova, macho yetu yaone fursa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ili tupate kazi za kufanya, ili tupate biashara za kufanya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uwe Mungu katikati ya maisha ya vijana, uwe Mungu katikati ya maisha ya watoto wako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achilia bidii kwa walioajiriwa, achilia bidii kwa walio wafanya biashara, achilia bidii kwa wafugaji, achilia bidii kwa wanafunzi ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utusaidie Jehova, utusaidie Mungu uliye hai, utusaidie mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utupe neema ya kuikimbia dhambi kama ambavyo Yusufu alikimbia ya Bwana. Utupe neema ya kufahamu, ya kujitambua, ya kujielewa katika jina la Yesu. Zaidi ya yote Bwana, tupe neema ya kukujua Mungu uliye hai na Yesu Kristo uliyemtuma kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watunze vijana hawa, walinde Walindwe, watunzwe, wahifadhiwe, waokolewe na wewe Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Uwe Mungu katikati ya maisha ya vijana wetu. Amen.
Amen. Amen. Amen. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Makofi, makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Neema ya Mungu iwe nyingi juu yetu na neno la Mungu ambayo itatuwezesha kuwa na nguvu ndani ya mioyo yetu iendelee kukaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Mbarikiwe. Amen.